Ni jambo la Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliweka watu mji.
Ukiimarisha uchumba umeimarisha ndoa.
Watekelezaji ni wanandoa wenyewe.
Hilo.
Yeah, bila metro.
Mke, badilishaneni simu zenu kwa siku mbili tu, zikiwa on full charge, hazina shida yoyote.
Siku mbili nyingi sana. Yaani wewe ni dukani na simu ya mke wako afu rudi na wewe ni dukani na simu ya mke wako arudi. Yaani kwanza tu akirudi anaweza karudi na polisi.
So, yani katika maisha yao unakuta kipindi kirefu watu wanaishi kwa amani na upendo, kipindi kifupi watu ndio wanaishi kwa changamoto.
Kwa sababu sio kila ndoa iko hivyo.
Ndoa ni kama kitu chochote kingine, kuna misingi yake,
Ama wasemaji wanavyosema kwamba mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono.
Kumbe kuna mtu ukimwona yeye muda wote yuko charming lakini ana majanga yake, akikwambia unaweza ukafa afu ukarudi.
Yaani halisia baina muoaji na muolewaji yale ndio mnahama nayo.
kwa sababu kama uliingia kwenye ndoa kwa sababu ya kupata mali, manake wewe misingi yako ni mali.
Asante ndugu mtazamaji, leo ni siku nzuri tena ya kutazama Gumzo la Ndoa. Karibu uje kutazama katika Gumzo la Ndoa sehemu ya 4, na leo nina washiriki nguli kabisa. Yupo ndugu yetu hapa, watajitambulisha. Kwa hiyo naomba usikose kufuatilia sehemu hii ya 4, maana yako mambo mazito kabisa. Karibu ujitambulishe mshiriki.
Asante. Kwa jina naitwa Mr. Pogwa au MC Bonge.
Asante, karibu.
Bwana, mimi naitwa Laxi, anasema Rafiq, tuko hapa.
Asante, na mimi naitwa Hussein Mustafa Hussein. Karibu kufuatilia kipindi chetu cha Gumzo la Ndoa. Naam, tumemaliza kwenye Gumzo la Ndoa sehemu ya 3, ambapo tulidadavua na kuzungumza kuhusu uchumba. Uchumba tumeuangalia kwa mapana yake kama vile ambavyo umeona kwenye sehemu ya 3, lakini uchumba uliendelea, mwisho wake watu wakaoana. Na sasa tupo katika kipengele cha ndoa. Ndoa hii changamoto zake na faida zake na raha zake. Tunawahimiza vijana waingie katika ndoa pasi na kuogopa, pasi na kuweka shaka, kwani ndoa ndio ukamilifu wa mtu, wa kiumbe, wa binadamu, mwanamume ama mwanamke. Karibu washiriki wenzangu kudadavua katika sehemu ya nukta ya kwanza ya maisha ya ndoa.
Asante. Kwanza, ndoa kama neno lenyewe lilivyo, ndoa ni mkataba, ndoa ni makubaliano, yapo kwa mujibu wa taratibu.
Ndio.
Ziko ndoa za kidini, ziko ndoa za kiserikali, ziko ndoa za kimila.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo kwa ujumla wake ndoa zote hizo maana yake ni hiyo hiyo. Sasa watu wakiingia kwenye maisha ya ndoa, haijalishi namna ambavyo wameingia.
Ndio.
Maisha ya ndoa yana, wenyewe Waswahili wasema ndoa haina formula. Haina formula kwa sababu huambiwi 1, 2, 3 ndio ndoa nzuri. Ndoa inajengwa na wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe wataijenga ndoa ama watailetea changamoto.
Ndoa.
Ziko changamoto nyingi na zinatofautiana kati ya mtu na mtu,
Na mtu, yes, ni kweli.
zinatofautiana, lakini yako mambo mengi kwa asilimia kubwa yanakuwa yanafanana, ama changamoto tunasema zile general
Ndio.
kwenye maisha ya ndoa ya kawaida tulionayo. Moja kati ya changamoto, uaminifu. Yaani kwangu mimi naona neno uaminifu ni changamoto kubwa kuliko changamoto zingine. Sasa sina hakika kama walivyoingia kwenye ndoa utayari haukuwepo ama ni udhaifu wa kibinadamu, lakini ndoa nyingi hazina uaminifu. Na kulithibitisha hilo kama changamoto, hii ni simu bwana, simu yako hiyo,
Ndio. Ndio.
Ndio.
uko kwenye ndoa na mke wako,
Ndio.
walioana wawili, mke na mume.
Mume
Mume.
Changamoto ya kwanza uaminifu, simu yao ya mkononi.
Kononi.
Yuko radhi mtu amesahau simu nyumbani, sawa, anatafuta bodaboda, maanake na gari atachelewa, anakodi bodaboda
Ndio. Ndio.
anaenda simu.
kuiwahi simu.
Simu.
Lakini amesahau shilingi 100,000 sehemu ambayo sio salama, anapiga simu kwa mke wake, anamwambia weka vizuri pesa.
Pesa.
Kwa nini na pale asitafute namna kuwasiliana na mke wake akasema nimesahau simu?
Simu.
Sasa ukitaka uone hiyo ni changamoto ya kwanza, hebu waambie walioingia kwenye ndoa na nyinyi mnaonisikiliza mlioko kwenye ndoa, mume au mke, badilishaneni simu zenu kwa siku mbili tu, zikiwa on full charge, hazina
Ndio.
Siku mbili nyingi sana.
shida yoyote.
Siku mbili ni nyingi.
Alafu baada ya hizo siku mbili turudi hapa mezani mniambie nini kimetokea.
I say.
Siku mbili ni nyingi. Sababu kwa mimi ninavyoona siku mbili ni nyingi sana.
Kwa hiyo Ndio. Nyingi sana.
Kwa mfano mimi nafikiri lifestyle, yani nakubaliana sana na alichokisema hapa ndugu yangu, ni kwamba lifestyle ni tatizo kubwa, kwa sababu watu mnapoanza uchumba mpaka mnakuja mnaoana, kuna baadhi ya vitu lazima muangalie kwamba hivi vitu mnaendana.
No. Ndio. Ndio.
Kama mlikuwa mna utamaduni wa kusema kwamba sisi tunashikiana simu yangu yako, basi hivyo vitu nafikiri labda vinaweza vikawasaidia sana hata huko mbele.
Ndio.
Kama mlikuwa hamshikiani simu, basi hata mkiingia kwenye ndoa basi msishikiane simu.
Okay.
Na tatizo kubwa linakuja kwenye uaminifu. Yaani kuna watu waongo, tunadanganya sana yani ni kwamba mshikaji, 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 rafiki, friend, shoga, sijui na nini. Lakini kumbe mwisho wa siku, tena mbaya zaidi, mtu anakuja anakuletea mpaka huyo rafiki kwako, anakula, unacheka naye, afu kumbe sio hivyo.
Sio hivyo. Sawa.
Sasa swala la uaminifu ni kubwa. Yaani watu wanadanganya kweli kweli. Yaani ndugu yangu hapa akasema siku mbili. Mimi naona nyingi, yani tu dakika 5. Kwamba yani wewe nenda dukani na simu ya mke wako afu rudi, na wewe nenda dukani na simu ya mke wako arudi. Yaani kwanza tu akirudi anaweza karudi na polisi.
I say.
Kwa sababu hawezi kurudi yeye mwenyewe, anaweza kurudi na polisi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Yaani mtu anaweza akaja akakwambia fundi bomba huyu anakupigia.
Ai.
Haya sijui fundi majiko huyu hapa huyu.
Ndio.
Lakini kumbe ni mtu amesave namna vile ambavyo yeye anaona ili vile metro.
Anavyojua Betty Law.
Mambo yanakuwa mengi. Yaani nafikiri changamoto za kwenye ndoa bwana kubwa uaminifu.
Ndio.
Kwa hiyo watu tuache kudanganya jamani.
Ndio.
Yaani hizi ndoa sio mbaya. Yaani ndoa sio kitu ambacho labda tena ndo kama ndo mashetani tena, yani ndo sijui ndo suruba, hapana. Ndoa ni jambo la Mwenyezi Mungu mwenyewe ameliweka, watu mje mkutane, muenjoy, mfurahi na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Penye matatizo mnaelekezana kwamba hichi kinaenda hivi, hichi kinakuwa hivi. Sio kitu ambacho unaweza kukaa ukamtisha mtu, wewe usiguse ndoa, acha. Kwa sababu sio kila ndoa iko hivyo.
Ndio.
Unaona watu wanakutana, wanashauriana, wanaelewana, wanaishi. Sasa shida ni kwamba kuna mtu anaona changamoto zake ni kubwa zaidi kuliko za mwenzie.
Kuliko za mwenzio.
Kumbe kuna mtu ukimwona yeye muda wote yuko charming, lakini ana majanga yake, akikwambia unaweza ukafa afu ukarudi.
I say.
Kwa hiyo changamoto ziko nyingi.
Sawa.
Uaminifu ni kitu kikubwa na ni kitu cha kwanza mimi naweza nikasema kama alivyosema ndugu yangu.
Changamoto kubwa, changamoto.
Cha kwanza ni uaminifu, na mimi nichangie hapo, nichangie kwenye maisha ya ndoa.
Yes.
Maisha ya ndoa haya yako mambo yanapelekea ndoa hii kuishi maisha ya upendo kwa muda mrefu, na maisha ya changamoto watu wakaishi kwa muda mfupi. Yaani katika maisha yao unakuta kipindi kirefu watu wanaishi kwa amani na upendo, kipindi kifupi watu ndio wanaishi kwa changamoto. Na kuna aina nyingine au baadhi ya watu wengine wanaishi kwenye maisha ya ndoa haya, changamoto ni kipindi kirefu kuliko muda wa upendo unakuwa muda mfupi.
Kuliko muda wa kufurahi.
Ni kwa nini? Kama wazee wanavyosema ama wasemaji wanavyosema kwamba mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono, au mwanamume mpumbavu huivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mikono yake mwenyewe.
Ama kuitengeneza ndoa, kinyume chake inakuja sasa mwanamume jasiri shupavu ni kuitengeneza ndoa yake kwa mikono yake, au mwanamke alikadhalika na mwanamke ndio hivyo hivyo kuitengeneza ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe miwili.
Mwenyewe. Yes.
Ni kwa nini? Yale maisha ya uchumba kama tulivyotoka kuyazungumza, yakiwa sio ya kuigiza, yakiwa real kabisa, baina ya yani halisia baina ya muoaji na muolewaji, yale ndio mnahama nayo.
Yes.
Ndugu yangu siku moja alisema hapa Nkozumo kwamba ukiimarisha uchumba umeimarisha ndoa, na ukiivunja ndoa, ukiuvunja uchumba umevunja ndoa.
Hata uchumba.
Alizungumza kwenye episode ya pili. Kwa hiyo maisha ya uchumba kama uliishi bila kuigiza, uliishi maisha ya uhalisia, Ndio inakupelekea kwenye maisha ya ndoa mtu asiishi kwa matamanio. Kwa mfano, kuna mtu anaendelea kupata adha, tabu, lakini aondoki kwenye ile maisha sababu tu kuna mimali pale milaliani.
Yeah, yes.
Yaani anaona zile mali nikiondoka nitazikosa, ama anavumilia kwa ajili tu ya mali.
Nitazikosa.
Ikitokea mali zimeondoka na ndoa ile imefanyaje?
Anaona hapa kufanya.
Imekufa. Kwa hiyo hayo sio maisha. Maisha yalikuwa sahihi ni mtu kuvumilia kwa hali na mali, kwa dhiki, faraja, maradhi na uzima.
Yes. Na uzima.
Haya ndio maisha sahihi, kwa sababu binadamu sisi tupo tunajua leo, kesho yetu hatujui. Leo unaweza kuwa na maisha mazuri ya ndoa, ni maana ya kifedha, ya kimaisha yako vizuri lakini katikati hapo ukapata na jambo ukatetereka kimaisha. Mwanamke ama mwanamume anapaswa kuchukua subira na uvumilivu wa hali ya juu pamoja na uaminifu. Isiwe changamoto ya kuyumba kimaisha ukavunja ule uaminifu unaozungumzwa uliokuwa nao mwanzo, ulioingia nao tangu kwenye uchumba na kwenye ndoa. Kwa hiyo tunawaambia changamoto zinazojitokeza kwenye ndoa, silaha kubwa ni uaminifu na uvumilivu.
Ndio.
Mshiriki
Hiyo tunaweza kusema misingi.
misingi ndio.
Misingi. Yaani ndoa ina misingi.
Naam.
Ndoa ni kama kitu chochote kingine. Kuna misingi yake. Alafu kuna taratibu zake.
Ndio.
Alafu kuna kanuni zake. Yaani kila kitu kina utaratibu. Sasa kwenye ndoa kuna misingi.
Ndio.
Na misingi ya ndoa watekelezaji ni wanandoa wenyewe. Kwa maana tunasema hapa tumezungumzia changamoto mbili tu, uaminifu na uadilifu na uvumilivu unaweka ule.
Ndio. Na uadilifu na uvumilivu.
Lakini kwenye ile misingi ya ndoa, sababu ya ndoa yenyewe, kwa sababu kama uliingia kwenye ndoa kwa sababu ya kupata mali, manake wewe misingi yako ni mali. Mali haipo na ndoa.
Haipo.
Lakini kama uliingia kwenye ndoa kwa utaratibu wa kawaida, mali ni matokeo. Lakini tunaona ziko changamoto, ndoa nyingine inavunjika kwa sababu watu hawapati mtoto.
Sawa.
Wakati unapoingia kwenye ndoa, maana yake sio watoto. Watoto ni matokeo. Kama inavyokuwa mali, inavyokuwa maisha mazuri, ndio maana unaambiwa utaishi naye kwa shida na raha.
Raha.
Yaani kinachotokea kile ni matokeo. Sasa huku kwenye ndoa msingi wake mkubwa ni upendo. Yaani umeingia kwenye ndoa lakini yule mtu humpendi.
Sasa
Kwa sababu tu kuna shinikizo, kuna jambo fulani imejitokeza, sasa basi wacha tu hivyo hivyo. Kule huwezi kwenda kufanikiwa na ndoa ile itakuwa na matatizo. Lakini ukiingia kwa ndoa ile kwa ajili ya upendo, ulifikiria kuna mali mbele? Hukufikiria.
kufikiria kabisa.
Wewe ulikubali kupambana, kama kuna dhiki sawa, kama kuna raha sawa.
Ndio. Sawa.
Kama watoto watapatikana asante Mungu, watoto wakikosekana asante Mungu.
Asante Mungu.
Tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo.
Naam.
Sasa ndoa zetu hizi nyingi zinavunjika kwa sababu hazikujengwa kwa msingi wa upendo. Hilo ndio tatizo.
Asante.
Kwa hiyo hapo kitu ambacho kimeingia hapo ni kwamba watu sio wa kweli, watu wanakwenda kwa malengo binafsi. Ni kwamba mimi pale nafuata nyumba, nafuata gari, nafuata aina fulani ya maisha, ndio maana sasa niingie katika hii ndoa. Lakini almost watu wengi wanakwenda sio kwa mapenzi kama ambavyo inahitajika. Kwa sababu hata sisi tunasema ukitaka kumuoa mwanamke kuna vitu vinne vya kuangalia, ikiwemo mali, asili yake na hata mapenzi pia uyaangalie. Sasa ushamwangalia mtu, bahati mbaya akakuigizia, ukaona ananifaa, tumeshaingia kwenye ndoa. Sasa ikishaingia kwenye ndoa, kama wewe uliposema hapo, Uncle Zumo alisema kwamba ndoa inatengenezwa kwenye uchumba. Kwenye uchumba ilikuwa simu yake simu yake,
Ndio.
na wewe ilikuwa simu yako simu yako. Mmekuja huku kwa sababu sasa ushakuwa sasa ushajiona kwamba hapa ni pangu, kila kilichopo ni changu, unaamini mpaka simu yake ni yako.
Ndio.
Unaanza kumwambia nani kakupigia, message iliyoingia ya nani, kwa nini namba hii hujaisave, kwa nini namba hii imekupigia mara mbili mara tatu. Yaani ni kwamba kama ulivyosema, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake na mwanamume mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake. Ushashiba sasa, ushakula vizuri, umeshashiba, umeshacheka, mmeshamaliza, unataka sasa kugombana.
Ndio.
Yaani ushakaa vizuri, mmekaa, mmekula, mmeshiba, ila kwa sababu tu ni mpumbavu unatafuta sasa Sababu ya kutengeneza mazingira ile ndoa kuvunjika.
Njika.
Unaanza kuchukua simu. Mbona hii namba imekupigia mara nyingi? Kwa nini hujapokea? Mbona huyu kakutumia message? Mbona huyu umemsave dereva? Yaani vitu vinakuwa vingi, lakini naamini kwa mtu ambaye alijua kabisa kwamba mimi huyu mwanamume nampenda au huyu mwanamke nampenda na nitaishi naye kwenye shida na raha, cha kufanya au ninachohitajika nikifanye kwamba tuwe na mipaka kwamba huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Hivi vitu vinatakiwa viheshimike, kwamba hii simu ya mume wangu, hii simu ya mke wangu. Sio kwamba eti simu yake ishikwe ya kwako wewe isishikwe, simu yangu ishikwe ya kwa... no. Yaani ni kwamba lazima tuwekeane target. Ni kwamba mimi nakupenda na wewe unanipenda, simu yako yangu.
Ndio. Okay.
Hayo ni makubaliano yetu.
Makubaliano yetu.
Simu yako yangu, kwamba naweza nikatoka naye, naweza nikafanyaje, japo mimi naamini kwa mimi hapa siwezi kugusa hata sekunde moja. Unajua hilo bomu litakuwa kubwa sana.
Itakuwa kubwa.
Umeona?
Shikilia hapo kwenye wanasema simu yake kwenye maisha ya ndoa.
Yangu yako yangu yake.
Kwenye maisha ya ndoa hapo mipaka, ulizungumzia mipaka.
Yes.
Na hiyo mipaka ndipo hapo tunapokosea sisi wa baba au wa mama.
Ndio.
Kuna sehemu, na hasa upande wa kina mama, kama ni sehemu kubwa sana wanakosea kwenye mipaka ya ndoa. Sisemi kwa kuonea, nazungumzia mfano, yupo mtu siri za ndoa yeye na mume wake ndani anazipeleka kwa mashoga.
Marafiki zake.
Mambo wanayopanga na mume wake wanapanga vizuri, mipango ile ya maisha anayapeleka kwa shoga, kwa marafiki.
Yes. Mashoga yake.
Si kila rafiki ni mwema na si kila rafiki anakutakia mazuri.
Ni mwema.
Mwingine anaona wivu tu namna unavyoishi,
Namna
hata kama auli vizuri sana, lakini namna unavyoishi na mumeo, mnacheka, mnataniana, mnacheza hata kidalipo, yeye kwake hapati.
yeye hapati hivyo vitu.
Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuharibu ndoa za watu, lakini kuharibu kwao ni baada ya wewe mwenyewe mwenye ndoa kupeleka taarifa zako kwa wale mashoga zako. Ni kweli tunasema mashoga ni wazuri, lakini sio wote, na si kila aina ya shoga ama rafiki ni mzuri zaidi katika maisha yako. Yupo shoga wa kukumbatiwa, yupo shoga wa kushika mkono, na yupo shoga wa kumpungia mkono.
Sasa katika hilo,
Ndio. Naam.
mtu unayempenda utamtolea siri zake,
Ndio. Hapana.
upendo wako.
Hapana, ngoja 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 ngoja. Mimi hapo subiri, nataka nilijibu huyu kasema hapana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Iko na mimi si swali hili. Sasa mimi nilisemee.
Ndio.
Unampenda mtu kwa mapenzi kabisa ya dhati ya moyo wake.
Ya dhati ya moyo wako.
Ana shida. Mimi nataka nijibu kama nilivyoelewa.
Ndio.
Ana shida, ni siri yake, ni tatizo lake kwenye nafsi yake. Let's say shida aliyokuwa nayo ni kwamba mume wangu akilewa anakojoa ovyo. Sio, umenielewa eh?
Ndio.
Nishajaribu kupambana, nimeshindwa. Ni kitu, yani ni kitu cha tuseme binafsi sana, ni cha nafsi sana, cha ndani sana.
Cha ndani.
Nimezungumza naye mume wangu kwamba hichi kitu acha, sijui nini.
Ndio.
Hamna kitu kigumu kama umemkuta mtu ana tatizo lake binafsi afu mwambie aache, hataki. Yani hatukubaliki mapema, hatukubaliki haraka.
Ndio.
Sasa natafuta ndugu yangu bwana, mimi mke wangu bwana, mimi nampenda.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, nikwambie tu mke wangu mimi anakojoa kitandani.
Kitandani.
Wewe sio mtu tu brrr, ni ndugu yangu, of course tumesoma na hata kama tujasoma lakini tuna urafiki ule wa hivi.
Karibu sana upendo.
Sasa shida inapokuja kwenye pointi ya huyu ni kwamba mimi niliambiwa zile taarifa pale nakuwa kwako. Nikitoka sasa nimeenda kwa mshikaji wangu, ambia wangu le demu yule wangu anamwaga kojo sio mchezo, kila siku analika godoro pale. Sio, unanielewa hapo?
Sasa ngoja sasa, nataka mimi nielewe kitu kimoja.
Sasa mimi nimejibia hapo, endelea.
Ndio.
Yaani unapoingia kwenye ndoa,
Naam.
kwanza lazima ukubali.
Ndio.
Kabla ya ndoa kila mmoja ana uhuru wake 100%.
Yes.
Mie.
100.
100%. Unafanya unachotaka.
Taka.
Kikao cha mtu mmoja.
Mmoja.
Ukiingia kwenye ndoa unaondoa uhuru 50%.
Yes.
50 ule unabaki nao, 50 unaweka mezani.
Ndio. Mezani.
Meza.
Sio unampa mwenzako, unaweka mezani.
Unataka
Mezani.
Na yeye 50 anabaki nayo,
Abaki
hamsini.
50 anaweka
Meza.
mezani.
kwenye meza. Kuna ngapi?
100.
Kuna 100. Sasa inatumiwa 100 ya mezani. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote linaanzia
Meza.
Mezani.
mezani kwenye ile 100%. Lakini ndoa imekutanisha watu wawili, wakati mwingine wa kabila tofauti, Wamekulia makuzi tofauti, mazingira tofauti, wala kwa hiyo tabia ya mtu na tabia ya mtu zinakwenda kuwa tabia ya ndoa.
Yes. Na mara nyingi ndio hivyo, yes.
Ndoa, yes.
Kwa hiyo ile 100% iliyoko pale pamoja na tabia zenu ziko pale.
Okay.
Kwa hivyo mnaenda kuchanganya makuzi ya watu wawili waliolelewa sehemu tofauti.
Tofauti.
Tofauti, yes.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi kwenye ndoa mtaacha makuzi yenu ya asili, mtatengeneza
Ndio.
Tutaenda kutengeneza makuzi mapya.
makuzi ya mke na mume.
Na mume.
Kwa hiyo nyinyi mtaiangalia meza. Kwa hiyo jambo lolote kabla halijatoka kwenda mahali popote lianzie kwenye meza.
Ndio.
Sasa
Lakini wanandoa walio wengi hawaanzii kwenye,
Meza.
meza hapo kwenye yale
wanaanzia nje, wanakuja kumaliza kwenye meza, ndio wanapoharibu.
Okay.
makuzi hapo ulikosema ni kwamba huyu amekulia huku
Ndio.
Yes.
na huyu amekulia huku.
Ndio.
Umeelewa? Mimi sina tabia ya kusema sema. Yaani lakini huyu mwenzangu of course alikokulia kule kwanza vikao kwao vikauki. Dada yake kaleta mume wake, sijui nani kamleta mume wake.
Kesi zipo nyingi.
Kule alikokulia yeye ziko nyingi. Wewe huku na hivyo vitu. Sasa yeye anaamini kumbe kuna utaratibu wa kusuluhishwa.
Ndio.
Anakuletea wewe ule utaratibu kwamba bwana, jambo la hapa kwanza kabla hatujakaa hapa liende kule.
Simamia, nikukumbushe jambo. Ndio maana nikasema 50 yako 50 yake wekeni, jambo hili lisianzie kule.
Hapa.
Yaani utaratibu wa kwenu hauko hapa na wa kwetu hauko
Au
Haupo.
hapo. Tuna utaratibu wetu. Kwa hiyo tunaanzia, tukikubaliana hili tulitoe tulipeleke mahali fulani, tutalipeleka pamoja.
ndio hapa. Ndio.
Kwa nini nakwambia hivyo? Yuko binti mmoja na bahati nzuri nilishuhudia mimi
Ndio.
Ndio.
kama MC nilisimamia ndoa hiyo,
Ndio.
Ndio.
kwa maana mshereheshaji.
Ndio.
Mjomba wakati anazungumza na Saha alimwambia yule kijana, alimwambia yule binti, huyu kijana aliyokuoa yule ni mjomba wa bwana harusi, huyu mumeo mimi ndio nikakulia kwangu, mimi ndio mzazi wake
Ndio. Okay.
Ndio.
tangu darasa la pili mpaka leo,
Ndio.
Se.
tabia yake naijua.
Ndio.
Akileta shida njoo kwangu nitamshughulikia. Yule mzee alipigiwa makofi na wimbo wa Kiruga walicheza na watu walishangilia. Sasa kwenye maisha halisi, yule kijana baada ya ndoa kuisha, ugeni ule ulipokwisha, jamaa alikuwa na tabia kuchelewa kurudi nyumbani.
Se. Ndio.
Siku moja walikuwa wanaishi maeneo ya Tabata.
Ndio.
Saa 4 yule bwana hajarudi nyumbani.
Se.
Mama yule kila akiongea anaona ile kama haieleweki. Siku ile kufika saa 4:15 akaamua aende kwa mjomba.
Ambako waliambiwa njoo tutakuambia.
Mjomba anaishi Sinza, wao wanaishi Tabata.
Se.
Kwa usafiri wa kawaida wa wakati ule si rafiki sana kama sasa.
Yes.
Kama sasa.
Kwa hiyo magari ya kuungaunga Tabata, Buguruni, alafu tafuta ya kwenda Sinza.
Sinza.
Anafika Sinza ni saa 5:30 toka saa 4.
Usiku. Se.
Anagonga getini, anafungua shangazi.
Ndio.
Mbona usiku? Ah, shangazi, mimi nimekuja nina shida. Karibu ndani. Ameingia ndani amekaa. So mimi niambie shida gani? Ah, mimi shangazi sisemi mpaka mjomba,
Aje.
Aje.
nataka nimwambie mjomba. Shangazi akamwambia mjomba wako hajarudi. Hiyo ni saa
Anaenda kushtakiwa hajarudi.
Saa 5:30.
5:30. Mjomba
Hajarudi.
Hajarudi.
yule wa kule saa 4 mtoto.
Ndio.
Se.
Mjomba hajarudi. Lakini hii ndio mida yake sasa. Shangazi anampa moyo. Hii ndio mida yake. Tusubiri subiri kidogo.
Atarudi.
Wamesubiri subiri mpaka saa 6. Yule akaambiwa ingia chumbani kwa ndugu zako laleni, tutaliongea kesho. Kwa hiyo yule hakujua mjomba wake amerudi.
Saa ngapi?
Sanga.
Asubuhi alipoamka ameshaandaliwa chai amekunywa, mjomba wake amekuja, bwana huyu ana shida anataka aongee na wewe. Vipi? Akasema mjomba, nimekuja kuwasalimia tu.
Mjomba mwenyewe ujue kabisa hapo shangazi yako
Nimekuja kuwasalimia. Yule alirudi na mpaka leo ile kesi haikuzungumzwa. Huwezi kuzungumza kesi ya saa 4 kwa mtu aliyorudi saa 8.
Saa 8.
haiwezekani. Alafu unajua hivi vitu.
Sio, umeelewa hapa? Kwa hiyo ninachokisemea hapa, tabia ya kawaida ya kila mtu kwao na ndugu zake, hiyo umeshaiacha, ndio
Yes.
Umeshaiacha.
maana ya ndoa.
Sasa watu
Sasa nyinyi mnaanzisha tabia yenu, nyinyi mna watoto wenu mtakaowapata. Kwa hiyo kama kuna jambo lilete mezani. Mwanaume umekosea, hebu jishushe kidogo, mama awe hakimu kwa dakika chache, mjadili
hapo kwenye kujishusha, hapo kwenye kujishusha
Mjadili hapo.
Ndio.
Lakini mke amekosea, kabla hamjapeleka popote, inawezekana wewe unapeleka shida ndogo kwa mtu mwenye shida kubwa.
ni kweli.
Okay.
Ndio maana nasema 50 50 weka
Mimi
Sini make mezani.
mezani.
nitoe mfano wa kwangu.
Ndio.
Mimi mfano wangu mingi ya kwangu.
Ndio.
Na mtu tumeanza mahusiano 2019 mpaka sasa hivi hatujawahi kupeleka kesi kwa mtu yoyote, hata rafiki.
Ndio. I say.
Hatujawahi, lakini nikikwambia tunagombana kila siku.
Hongereni sana.
Blu blu blu, tukikutana naambia sasa sikiliza, pale wewe uliyumba.
Say.
Nini nilifanya hivi, nilifanya hivi, hata ungekuwa wewe ungeweza.
Usinge.
Tunazungumza, mimi naweza nikasema labda tunazungumza kishikaji labda kwa mimi ninavyoona, lakini mazungumzo yanafanyika.
Ndio.
Okay, naomba nisamee, tunasameheana maisha. Tuna miaka 4.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba changamoto za ndoa tuziweke mezani, tuzijadili pamoja, tuzishughulikie.
Tujadili pa mimi nakushauri usimwambie baba yako kwa sababu ulali naye, usimwambie mama yako kwa sababu ulali naye.
Tunapoweka mezani yako mambo lazima tuyazingatie.
Ndio.
Moja ya jambo la kuzingatia, mnapokuliweka mezani na mkaanza kulijadili hilo jambo ama hiyo changamoto, lazima mzingatie mmojawapo temper, imana hasira. Msije mkajadili mezani mkiwa na hasira, kwa maana hasira uliyokuwa nayo isikuongoze kufanya maamuzi.
Ah,
Cha kwanza, weka mezani, funika, angalia mimi au mwenzangu, nani mwenye hasira, nani mwenye tempa ya juu. Ukiona wewe una tempa ya juu, yani hasira imepanda, vuta subira, lifunike, kesho yake hasira zimeshuka, hapo mtapata jawabu sahihi.
imekujaa.
Lakini sasa hapa lazima tukubaliane, kwa sababu mnaweka mezani, hili ni kosa limefanyika, hii ni changamoto imeingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Hapa kuna mtuhumiwa na hakimu.
Yes.
Ndio, kuna mtumio na akili.
Kosa amefanya mwanamume, yeye ni mtuhumiwa.
Ndio.
Mwanamke akikosea mwingine, na mjadala wa watu wawili utafanikiwa.
Tena yani hapo mimi niseme tu sio, unajua unapokubali kwanza uzuri wake unakubali ukiwa wewe na mke wako, ukiwa wewe na mume wako. Sio kwamba labda uko nje ndio watakuona wewe bwege sana, watakuona wewe ndio mjinga sana, yani haina hiyo. Yani ni kwamba tu okay fresh. Poa, nimekosa. Hivyo tu, sio lazima sana useme kwamba ataniona mjinga sio nitaona. No, yani unajua katika kujenga kuna vitu vingi.
Ndio.
Hauwezi ukajenga kwa kujifanya wewe unajua kila kitu. Ndio maana una pesa yako, una hela yako, bosi, lakini utawafuata watu waliochoka choka kufuatilia matofali, wakuchimbie msingi, wakujengee.
Ndio.
Kama ungekuwa una uwezo wewe mbabe mbabe ungekaa ungejenga mwenyewe.
Ungejenga mwenyewe.
Sasa na sio mbaya unajishusha kwamba mke wangu bwana. Okay, yaishi, naomba nisamehe.
Na hapo ndipo hata mimi napenda kuwaambia kina mama ama wanawake kwa ujumla.
Ndio.
Kawaida mwanamke ni mlezi, na ukichukua falsafa ya kulea tangu mtoto, tangu mimba anajifungua kwa tabu, anamlea, anakuwa mkubwa.
Ndio.
Baba sisi tunahudumia tu yale mahitaji muhimu, lakini tukitoka asubuhi tumrudi jioni, kutwa nzima mama anajua mwanae yukoje, amepata shida gani, anavumilia vitu vingi.
Amekula, amecheza.
Kwa staili hiyo hiyo ya kuvumilia tangu analea mtoto, nawaambia waendelee kulea mpaka ndoa.
Kweli.
Ndoa nayo inalelewa na inalelewa kwa namna tofauti tofauti.
Nahitaji malezi.
Kwa hiyo mwanamama huyu kwanza ajue namna ya kulelea ndoa yake na mumewe, kwa maana zipo tabia za mwanamume, asilimia kubwa mwanamume anataka kuwa mbabe, yaani mara zote hii iko juu, iko juu hata kama akakosea.
Yaani nionekane mimi ni mwanamume ndani ya nyumba yetu
Lakini akiwa na jaziba mwanamume, hata kama akakosea, mwanamke unakuja kumkosoa jaziba yake, kutengeneza mazingira kadha wa kadha, ujue ugomvi utakuwa mkubwa.
kwa namna yake.
Lakini mezani hapo hapo ukigundua mumeo ana jaziba na jaziba yake huwezi kuishusha kwa muda huo, hebu tafuta namna, tafuta sehemu sahihi, mahala sahihi, wakati sahihi wa kuishusha jaziba yake ikawa sahihi.
Ndio.
Hapo itapatikana suluhu na amani na itajengeka ndoa ambayo kwa muda mrefu mnaishi na changamoto chache kuliko kuishi changamoto nyingi kwa muda mrefu.
Ni kweli. Yaani hakuna sababu ya kusema kwamba sijui yule mkorofi.
Kwa hiyo
Unajua hakuna mtu ambaye sio mkorofi, hakuna ndoa ambazo hazina magomvi.
yes.
Utatoka kwa mwanamume wa kwanza, utatoka kwa mwanamke wa kwanza. Yaani utakuwa unazurura zurura stili kila mwezi unaoa, kitu ambacho sio kizuri. Ni muda, yani ukijiona kwamba umeachana na mtu kuna kitu the meaning utakuwa umekikosea au mmekikosea.
Ndio.
Ni muda tu wa kupeana muda, kukaa chini, kukubali mapungufu yenu, mkazungumza kwamba hichi tumekosea hapa, mme wangu, mke wangu tumekosea hapa, tunatakiwa tufanye hivi, mkaeleweshana, sio kukaripiana. Maana kuna kueleweshana na kukaa kama unakaa na mwanafunzi wa chekechea, toka basi, mtu yuko na watoto unamkaripia na vitu kama hivyo, inakuwa yes.
Na kukaribia. Ndio. Inakuwa asante. Nafikiri kipindi chetu kinaendelea ukingoni kabisa, ndugu mtazamaji, na sasa tuko mwishoni, tunamalizia neno la mwisho katika episodi hii ya 4.
Karibu mtoe neno la mwisho. Karibu mshiriki.
Asante. Mimi niwaambie jamii kwamba unapoingia kwenye ndoa umekubali kupoteza 50% ya uhuru wako ili uchangie 50 na mwenzako muweze kulinda ndoa.
Ndio. Ndio.
Bila kupoteza asilimia hiyo 50, ndoa haiwezi kuimarika. Kwa hiyo tukubali kupoteza 50% tulionayo na mwenzetu apoteze 50, tuungane ili tuanze 100% maisha ya ndoa na sio tulioishi kule nyuma.
Asante. 100% maisha ya ndoa tuyaanze, sio ya tulioisha nyumbani. Karibu neno la mwisho mshiriki namba 2 Lax.
Yes, mimi bwana niwaambie tu vijana wenzangu tusiwe na mambo mengi.
Ndio.
Yaani tujitahidi tu kuwa kweli kwenye ndoa, kwa wale ambao tumeingia kwenye ndoa na kwa wale ambao bado, basi kwenye huku uchumba wajitahidi kuwa wa kweli, wasiigize, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanashindwa kuwa wa kweli. Yaani mtu anajipretendisha huku mwanzoni mwanzoni, mwisho wa siku mtu akiingia kwenye ndoa vile vitu vinakuwa havipyo. Kwa hiyo mtu naye mwingine utakuta hajajipanga, yani bado hajajua anamtaka mtu wa aina gani, akiingia kwenye ndoa mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo cha msingi tuwe wa kweli na tuheshimiane. Hivyo.
Cha msingi tuwe kweli na tuheshimiane. Asante ndugu mtazamaji kwa kutufuatilia katika Gumzo la Ndoa sehemu ya 4 katika nukta changamoto za ndoa ama maisha ya ndoa. Na mimi nikwambie na nikualike kufuatilia gumzo letu la ndoa sehemu ya 5 inayokuja, ipo karibu hapa. Tunaomba maoni yako tutumie, mawazo yako tutumie. Karibu ndugu mtazamaji katika episodi ya 5. Na sasa nilikuwa na washiriki wafuatao. Ndugu, jitambulishe.
Mr. Pogwa au MC Bonge.
Sipo. Karibu.
Bwana, mimi naitwa Laxi, tunasema Rebecca.
Na mimi mwendesha kipindi Hussein Hussein. Karibu episodi ya 5.